Wapo watu wengi walipata nafasi kama ya kwako, leo hii wako kuzimu, wanalia, wanalia, wanajuta kwa sababu wanasema, mbona mchungaji wangu hakuniambia? Mbona mimi pasta wangu, prophet wangu, nabii wangu hakunielekeza hichi kitu? Leo hii umeona muda huu umeshikilia, sijui upo kwenye simu, sijui upo kwenye TV, sijui upo kwenye laptop. Umeona muda huu unavyoangalia, kuna watu wamekufa, wanaenda mbele za kile kiti cha Bwana kile, wanaenda kupewa hukumu na wanaambiwa hawana uwezo wa kuingia mbinguni. Sasa sikiliza, nataka nikwambie kuhusiana na swala zima la hivi vitu ambavyo leo hii unavyoona ni kawaida, kuvaa hizi cheni, kuvaa hereni, kuvaa pete, kuvaa mikufu. Usikimbie, sikiliza, usiende, sikiliza tu kwa makini. Hii ni kwa faida yako mwenyewe. Sitafuti sadaka yako, sitafuti chochote. Na hili ukiamua kukifanya hautanifaidia mimi chochote. Yaani mimi wewe ukiamua kufanya maamuzi leo sahihi, si kana kwamba mimi eti nitaingiza sijui kiasi fulani kwenye akaunti yangu. Hapana. Hii ni juu yako wewe na maamuzi yako. Utakapokufa ama Yesu Kristo atakaporejea, ni kitu gani utakachokifanya, ama ni wapi utakapoweza kuelekea, mbinguni ama ni kuzimu? Sikia, wanaume kuvaa cheni, wanaume kuvaa pete, wanaume kuvaa hereni, wanaume kuweka vitu katika miili yao ambayo inawapelekea katika hali ya kujionyesha kwamba wana thamani fulani. Mwanamke yoyote anayevaa hereni, mwanamke yoyote anayevaa pete, haijalishi, hapa ninazungumza kwa yote. Kuna wengine mnaweza mkasema hii ni pete ya ndoa. Hata pete ya ndoa nitakuelekeza hapo kwa kina. Mwanamke yoyote anayevaa vikuku, mwanamke yoyote anayevaa shanga za kiuno, mwanamke yoyote anavaa mikufu, anavaa cheni, sijui anavaa eleni, anavaa shanga, unaweka hivyo vitu kama sehemu ya pambo. Ninakwambia katika Yesu Kristo wa Nazareti, huenda hujamsikia mchungaji wako, huenda hujamsikia nabii wako, huenda hujasikia hao wakikwambia kwamba hivi vitu kuwa si sawa. Mimi nataka nikwambie hivi vitu vitakuzuia kuingia pale panapoitwa mbinguni. Ndugu yangu, sikiliza, hii ni faida yako wewe. Yaani hivi vitu ninavyokwambia havinisaidii mimi. Utakapoondoka hapa duniani ama parapanda itakapopigwa, Yesu Kristo atakaporejea, ninakwambia hutakuwa na mchungaji wako, hutakuwa na nabii wako, hutakuwa na yoyote, utakuwa ni wewe kama wewe. Listen to me very carefully. This is for your own benefit. It is not going to gain me anything if you decide to take the right path. Listen to me carefully. The day when you die, the day when Jesus comes, I'm telling you, you're not going to be with your pastor. You're not going to be with your prophet. Nobody is going to be there except from yourself. Nataka nikuambie katika Yesu Kristo, haya mapambo ambayo unayavaa, una kacheni kako cha msalaba, una ile nini ile kinini chako cha msalaba ya plastiki, unavaga pete ya, unasema ni pete ya ndoa. Ninakwambia, nitakusomea maandiko hayo yote yatakupelekea utashinda kuingia mbinguni. Ujumbe huu ni kwa kukwambia vua hayo mapambo kabla hujachelewa. Yesu Kristo anarejea. Jesus Christ is returning. Remove all the jewelry from yourself before it is too late. Inafika hatua huwa ninawaza na kufikiria, makanisa yamejaa watu wengi, wana pete, wana hereni, wana mikufu, wanavaa shanga, wanavaa vikuku. Wachungaji wanaangalia, na mimi nakwambia ukweli, wachungaji wengi wanajua. I am telling you this, so many men of God, they know the truth. Yani watumishi wengi wanajua kweli, lakini hofu, fear, hofu ya inawapelekea wanaona shida kukwambia. Hofu yao ni hii, wakikwambia utaondoka kanisani. Hofu yao ni kwamba wakikwambia ukweli ya kwamba hizo hereni, hizo cheni, hizo pete, kana kwamba wanaenenda kinyume na, yani watakupoteza wewe. Ndio maana wanasimama kukwambia Mungu anaangalia moyo. Leo unavaa hivyo vitu, unavaa leo hii una pete pete za fashion, una cheni cheni za fashion, una hereni hereni pale, na kuambia katika Yesu Kristo, mimi sipati faida yoyote wala sitafuti sadaka yako, lakini nakwambia usipoacha, usipovua, usipotoa, Utaondoka hapa duniani, utasimama mbele za Mungu na Mungu atakwambia, nilikutumia mtu TikTok, nilikutumia mtu Instagram, nilikutumia mtu WhatsApp, nilikutumia mtu kwenye YouTube, nilikutumia mtu kwenye Facebook, akwambia kuelekezwa kwamba binti yangu, kijana wangu, hayo mapambo hayatakupeleka katika ufalme wangu, lakini ukabeza. Nikusomea andiko sasa ili uelewe, kijana mwenzangu wa kiume, binti, mama na baba, uweze kuelewa ya kwamba siku ile hili andiko litaenda kutimizwa. Naenda kukusomea unabii. Ninaenda kukusomea unabii wa kile kitakachokwenda kutokea baada ya wewe hiyo pumzi unayoivuta, hiyo pumzi itakapokatika, kitakachokwenda kutokea ni kitu gani endapo usipofanya marekebisho katika hichi ninachokwambia. I'm going to read you the prophecy which is going to come to pass, which is going to be done if you do not make the correct decision. Tukasome Biblia na kusomea katika Biblia kitabu kile kinachoitwa Isaya. Isaya sura ya 3. Isaya sura ya 3, nitasoma ule mstari wa 16, nitaenda mpaka ule mstari unaoitwa wa 26. Sikiliza kwa umakini. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 26 inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shari na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Mstari wa 24. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakaa ukiwa, atakaa chini. Nisikilize nikwambie, narudia hichi kitu tena. I am repeating this again. Sitapata faida yoyote wewe ukaamua kufanya maamuzi ya kuvua, kutoa, kuondoa hayo mapambo katika mwili wako. I am not going to get any profit if you decide to make the right decision by removing the jewelry that you have put on your body. Ujumbe huu Yesu Kristo anautuma kwako akikuonyesha upendo. Amekuwa akiona jitihada yako, amekuwa akiona jinsi gani unavyomtafuta. Sasa Mungu anatumia hii njia kukutumia huu ujumbe kukwambia, kijana wangu, binti yangu, ili ukapate kuwa karibu na mimi, vua hivyo vitu, toa hivyo vitu. Kijana wangu, binti yangu, ili uweze kuingia mahala pale nilipokuandalia, unahitaji kuvua hivi vitu, maana hatima yako itakuwa ni mbaya. God is trying to use this means of communication, using me to tell you as his daughter, as his son, to tell you, remove the jewelry out of your body. Remove that jewelry that you have placed on your body so that you can get closer to God, so that you may be able to enter the kingdom of God. Ndugu yangu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Ninayo imani wewe uliyeitwa katika roho na katika kweli, wakati mimi nahubiri, wakati nakuelekeza hichi kitu, ndani yako kuna kitu kinakugusa. Yaani unaona kabisa huu ujumbe ni wa kwangu. Ama usikute unasikia maumivu ndani yako kwa sababu ninaligusia hili jambo. Elewa, huo ndio upendo wa Mungu. Maumivu unayoyasikia, hiyo hali unayoisikia ndani yako, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Sikiliza, Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Yesu Kristo anarudi hivi karibuni. Usipange kuachwa. Usipange kuikosa mbingu eti kisa hereni. Usipange kuikosa mbingu eti kisa pete. Usipange kukosa mbingu eti kisa vikuku, kisa shanga. Yesu Kristo anarejea. Ndugu yangu, ninakukaribisha kanisani. Mimi napatikana Dar es Salaam na kanisa linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu. Napatikana Dar es Salaam, Tegeta. Ndugu yangu, hata kama upo nje ya nchi, upo mahali pengine mbali na Tanzania ama mikoani, uko sehemu nyingine tofauti, unaoweza kunitafuta, takutajia hizi namba za simu, lengo tukapate kuweza kuwasiliana. Uko tayari kuokoka? Uko tayari unatamani kuweza kwenda kubatizwa katika jina la Yesu Kristo? Unatamani ukapate kuweza kujua zaidi? Tutafutane, tuwasiliane, na hatimaye Mungu aliye mbinguni kwa sehemu atakapoweza kunisaidia, nitaweza kukusaidia pia. Namba yangu ya simu ya kunipata kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaweka hiyo jumlisha 255, lakini kama upo ndani ya Tanzania huna haja ya kuweka hiyo jumlisha 255, lakini namba ya simu ni kama ifuatavyo, ni 0710679104. Narudia tena, namba ya simu ya kunipata ni 0710679104. Ndugu yangu, fanya maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa. Amen.